Mamlaka nchini Jamhuri Kidemokrasia ya Kongo limekamata na kuwashtaki wanajeshi 75 wa jeshi hilo la FARDC kwa makosa kuwakimbia waasi kwenye uwanja wa vita. Ripoti zinaeleza kuwa wanajeshi walikacha mapigano dhidi ya wapiganaji wa kundi la M23 walipokuwa wakienda kuuteka mji wa jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa jeshi la FARDC, wanajeshi pia wanashtakiwa kwa makosa kufanya uporaji, uhalifu dhidi ya binadamu ikiwemo kuua raia wa maeneo hayo. Taarifa hiyo imetoka wakati ambao Umoja wa Mataifa UN ulitoa taarifa utekelezwaji wa matukio ya uhalifu dhidi ya binadamu mashariki mwa DRC, huku ukituhumu M23 na jeshi la FARDC kutekeleza unyama huo. Miongoni mwa matukio yanayodaiwa kutekelezwa na pande hizo kwa mujibu wa UN ni pamoja na mauaji, ubakaji na utumwa wa kingono uliokuwa ukifanywa dhidi ya wakazi wa maeneo hayo. Ofisi ya haki za binadamu ya UN katika ripoti yake ilidai kuwa matukio mengi yanashabiana na ukatili huo. Ilieleza wakati wa mapigano kati ya FARDC dhidi ya M23 yalisababisha waasi kutwaa mji wa Goma jijini humo. Miongoni mwa visa vya kushtukiza vimeripotiwa ni pamoja na mauaji ya watu takriban 3,000 mashariki mwa DRC, wakiwemo wafungwa 150 waliobakwa kisha kuuawa na makundi hayo. Mamlaka nchini DRC hazijatolea ufafanuzi wowote kuhusiana na tuhuma hizo, zikitaka UN kuendelea kufanya uchunguzi wa matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu mashariki mwa mji huo, hususan yaliyotekelezwa na kundi la waasi la M23. Rwanda imekuwa ikishutumiwa kuifadhili M23, mada ambayo Rais Paul Kagame ameikanusha huku akisema hafahamu iwapo wanajeshi wa RDF wanaopigania upande wa waasi wa nchi ya DRC. Pamoja na kutangaza kusitisha mapigano, M23 ilishtukiza wiki iliyopita na kuuteka mji wa Nyabibwe uliopo jimbo la Kivu Kusini nchini humo, huku taarifa zikidai kuwa wanaendelea kujitanua kurejea mji mkuu wa Kivu Kusini mwa Bukavu. Taarifa ya FARDC ilithibitisha kuwakamata wanajeshi wake 75 wakishtakiwa kuwakimbia waasi wakati wanakamata mji wa Nyabibwe. Ofisi hiyo pia imesema huenda namba ikaongezeka kwa kile ambacho imedai ukamataji bado unaendelea. Taasisi ya kibinadamu mjini Kavumu iliyoko takriban kilomita 35 kutoka Bukavu iliripoti kuwa wanajeshi waliuaua watu 10 wakiwemo 7 waliokuwa wamewakaba. Vitendo vya uhalifu ikiwemo uporaji vimekuwa vikitekelezwa na wanajeshi wa FARDC wakiwemo wakimbizi wa mapigano dhidi ya waasi na bado vinaendelea, alisema Ernada Stabaru ambaye ni kiongozi wa taasisi ya kibinadamu iliyopo Bukavu nchini humo. Endapo akikutwa na hatia kwenye mahakama ya kijeshi nchini humo, wanajeshi hao 75 huenda wakakutana na rungu la adhabu ya kifo ama kifungo cha maisha jela. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina moja tu la Stein TV _TZ.